Unaamini kwamba ni mjumbe? Mark Yohana Pagala, kwa nini wewe unaamini ni mjumbe?
Sijakwambia na mimi wala bado kwamba sijakwambia hilo bado, sijakujibu katibu juu ya hilo.
Ha?
Mimi ni katibu wa wilaya ya Mpwapwa. Ninachokifahamu mimi ni kopi ya taarifa kwamba huyu amekaimishwa kuwa katibu wa jimbo la Mpwapwa. Kwa hiyo amekuja na barua ya uhamisho.
Umekaimishwa na nani? Ndio, umekaimishwa na nani?
Ofisi ya mkoa.
Ofisi ya mkoa.
Eh, katibu wa mkoa.
Julius, unaisemaje hiyo kesi?
Anachosema mwenyekiti wa wilaya ni sahihi.
Kwa hiyo sio mjumbe.
Hakuwa mjumbe wakati wa uchaguzi wa mkoa, hakuwa mjumbe wakati wa uchaguzi wa kata.
Na sio mjumbe sasa. Bwana Mark Yohana Pagala, nitaomba utupishe usubiri nje. Mnaweza kwenda. Waheshimiwa, tumesikiliza pande zote. Aliye object kwamba sio mjumbe, tumemsikiliza aliyesema kwamba yeye ni mjumbe, na tumesikiliza mtu wa secretariat aliyesimamia chaguzi kanda ya kati kwa niaba ya kamati kuu. Taarifa baada ya kusikiliza pande mbili, kilichoonekana ni kwamba baada ya aliyekuwa katibu kupata nafasi ya mkoa, uongozi wa mkoa ukakaimisha hiyo nafasi ya katibu, lakini hiyo process ya kufanya hicho alichokifanya inaonyesha kwamba haijakaa sawa sawa. Kwa hiyo nimeelekeza kwamba Mark Yohana Pagala atoke nje, atusubiri nje ya ukumbi wa mkutano. Okay, naomba niendelee. Sio sasa hivi kwamba hawapo. Oh, okay.
Viongozi ambao wamehudhuria ndani ya ukumbi, kuna watu wanapigia nani kampeni sasa hivi. Naomba Mheshimiwa Katibu Daima kusikiliza watu
Waheshimiwa wajumbe, Waheshimiwa, naomba niendelee. Naomba niendelee. Na niombe tafadhali sana wote ambao tunawapa responsibility kwa niaba ya meza hii ya wazee wastaafu kwenda kwa wajumbe ama kwa ajili ya kuwapanga kwenye roho au kusimamia itifaki nyingine za kuhakikisha watu wamekaa katika utaratibu, iwe ni mtu wa